Napata chakula changu cha kwanza, msosi wa kwanza na wa mwisho. Leo nakula, nimekula mara moja. Hii ni jioni, sijala kutoka jana usiku. Viazi vitamu hivi vina havispike wa insulin, vina fiber, vina slow digestion, vina vitamin A, vinasaidia kwenye kuona, kitu ni muhimu sana. Na kama ni mtu ambaye unasumbuliwa na pressure, kisukari, sijui arthritis, stroke, matatizo ya moyo, figo, basi pendelea kula vyakula halisi kwa sababu huyo ndo mkombozi wako. At the first place umeumwa sio kwa sababu haunywi dawa, umeumwa kwa sababu unakula sukari, unakula wanga, unakula mafuta ya mbegu, unakula bidhaa za viwandani kila siku. Na kama unaumwa pressure, una matatizo ya metabolic syndrome, hivi viazi usile kila siku, ndio ni vizuri, lakini usile kila siku. Same to parachichi and same to mayai. Mayai manne super food. Hapo napata vitu vingi vingi. Hii is healthy fat, satiety ni kila kitu. Endeleeni kula nyama zenye mafuta, ni muhimu sana. Leo nikaa nimeenda benki, actually nilienda CRDB kwenda kubadilisha namba ya account. Sasa nimefika zangu nimechukua kikaratasi pale, nimeitwa namba 07 nenda. Nimefika nakuta bro, naona ana smile. Nikamwambia, "Ommy mtu wa mazoezi, trainer." Tuka have fun, ninge da nakufuatilia sana kaka, nakufuatilia sana. Punde si punde akaja dada mwingine. Akasema, "Wow Ommy. Kama nakufahamu." Nikamwambia, "Eh, ndio mimi." Eh, ndio. So like kujua it was fun, yani happy moment. Unafika pale nihudumiwa chap chap, nielekezwa ukaribu, nikasema yes, mambo yangu ya mazoezi na diet. Yani fanya mtu katika watu. So akaniambia dada ni Ommy, mimi breakfast yangu ilikuwa ni cereal, oats, nini nini, kila siku asubuhi niweze kula, lakini nikwambie wiki iliyopita yote nimefunga asubuhi. Wiki yote. Pongezi sana, unafanya kazi nzuri, tunakufuatilia. Nikasema da, it was good. Unajua, kwa mara ya kwanza nimeenda benki sijakaa. Yani benki ukikaa pale hata kama umeenda na shida hivi ndogo ya kuuliza, benki unaweza kukaa dakika 30. As long as kuna vile viti vya chuma vile. Dakika 30 hata saa zima. Lakini kwa mara ya kwanza nimekaa pale sana, nilichukua dakika 10. Yani nafika pale tena nakosea, naenda kuuliza. Mambo kwa so polite. My brother, nimekupa namba yangu, ukiona hii video nitafuta ise. Wewe ni mtu poa sana. Sijui kwa watu wengine, lakini wao ni mtu poa sana. Yani like kwa mara ya kwanza nisikufiche bro, umenifanya nimekaa benki kwa muda mfupi. Yaani benki ukienda pale hata kama unaishi ndogo vipi, lazima kwa muda mrefu. Sio CRDB, benki sio nyingi yani. I don't know kwa sababu wanafanya kazi kwa utaratibu, huku na umakini wasikosee, lakini benki nyingi ukiona vile viti vimeshajikaa, kuna viti fulani hivi, yani ukiingia kuna vile na viko hospitali, ukiona vile pale vile viti, ujue kuondoka huko ndani. Yani cancel ratiba zako zote ndio uende mule ndio kwenye sehemu yenye hivyo viti. All you know guys, kula healthy food, kula vyakula halisi ni muhimu sana. Mimi na enjoy ya.